Yule sio Harmonize, yule Saibogi macho ya paka.
Ni nani sasa? Eh?
Yule sio Harmonize, yule Saibogi macho ya paka.
Ni nani sasa? Yao yao. Yao yao.
Yaani Harmonize, ukisikia Harmonize ni kifaa kipo ndani ya amplifier ndani. Mziki hauwezi ukatimia bila kuwepo hicho kifaa. Lazima utasikia manyanga.
Ile amplifier hii.
Amplifier kipo ndani kabisa, yani cha asili ndio hicho Harmonize control. Jana Tembo alikuwa anapita, Simba kakaa pembeni.
Anaangalia tu.
Jana Tembo alikuwa anapita, Simba kakaa pembeni.
Anaangalia tu.
Alivyoanza oya oya, watu wakajua ni Wizkid, kumbe ni Harmonize.
PTVTanzania.
Afu Tembo wewe mwenyewe si unajua shughuli ya Tembo. Tembo anapopita lazima aondoke na kijiji, asipoondoka na kijiji hata nyasi ataondoka nazo.
Eh?
Tembo anapopita sehemu lazima aondoke na kijiji. Majumba atabomoa, akikosa majumba hata nyasi.
Nani jumba hapo kabomolewa?
Wewe si umeona mwenyewe jana jinsi ilivyokuwa Msimbazi yote Simba si alikaa pembeni. Au wewe kuona? Jana Tembo alikuwa anapita, Simba kakaa pembeni.
Anaangalia tu.
Msimbazi yote mpaka tunafika Mataa ya Uhuru, mpaka tunafika Mataa ya Fire, mpaka tunafika Magomeni. Kila tunapopita tunatoka na kijiji.
Okay, mzee wa Sijalewa yuko njiani na tuzo zake.
Wewe unaonaje? Yaani pale kama tulikuwa tunamnadi rais vile, mapinduzi ya jana yaliyofanyika. Kumbe tulikuwa tunatangaza furaha. Na ndio maana unakuta tangia tumeanza Iyola mpaka leo hii hatujawahi kukosea. Au niambie kuna nyimbo yoyote ulisikia wewe ambayo ilikoselewa?
Jamani, comment hapo jamani.
Ha?
Watatoa maoni wana huko.
Ndio nakuuliza, tangia ianze Iyola mpaka leo hii kuna nyimbo umeona imekoselewa? Kila nyimbo inayotoa inatoka utaratibu na mpango.
Wengi wanazungumza hizo tuzo ni za kawaida sana.
Tatizo cha kwanza kwamba Tanzania sisi sio wazalendo. Wewe si uaga tunapenda kitu cha nje kuliko kupenda kitu chetu. Ndio tupo hivyo. Sisi uzalendo kwa watu wa nje, sio kwa watu wa ndani. Kwa hiyo watu wanashindwa kuamini kwamba kile kitu sahihi.
Watu hawaamini kabisa.
Watu hawaamini. Lakini ndio ishakuwa.
Sawa. Harmonize ndio jana akafanya sherehe kweli kweli pale mjengoni Salasala, mwanangu, vibe lilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Yule sio Harmonize.
Unasema?
Yule sio Harmonize.
Ni nani sasa?
Yule Saibogi macho ya paka.
Eh?
Yule Saibogi macho ya paka.
Jina jipya hilo.
Tembo. Sio jina jipya hilo, jina la kitambo sana. Yule alitabiriwa kwamba atakuwa vile. Tunapotarajia miaka mbeleni yule ndio atakuwa kinara.
Eh?
Kwa sababu ile kofia ile ya ufalme ile hatujatengeneza sonala.
Ile kofia. Eh?
Ile kofia ile ya ufalme ile haijatengenezwa sonala. Imetoka ugaibuni huko.
Huko.
Huko mbali huko wanakojua watu kwamba mziki ni nini. Mziki ni furaha. Na unaposikia Harmonize, Harmonize, mimi na wewe hatuwezi tukajiita Harmonize. Harmonize ni kifaa cha mziki cha asili. Hakipo nje kama unavyoona maspika makubwa. Yaani Harmonize, ukisikia Harmonize ni kifaa kipo ndani ya amplifier ndani. Mziki hauwezi ukatimia bila kuwepo hicho kifaa. Lazima utasikia manyanga.
Ile amplifier hii.
Amplifier kipo ndani kabisa, yani cha asili ndio hicho Harmonize control. Na ndio yule. Kwa hiyo yule ni sehemu akiwepo yeye, kwanza ukisikia tunajua kabisa mziki huu umesimama.
Sijalewa au si?
Lazima sio sijalewa. Tunafanya kusudi. Yaani vyote tunavyoona sisi tunafanya kusudi tu. Tunajua tunalolifanya. Ukiona tumekaa kimya tunafanya kusudi tu, lakini furaha. Hakika tunafurahi. Yeah, tunafurahi.
Niliona jana kila sehemu ambayo Harmonize alikuwa anapita nasikia sauti za mashabiki, Konde Boy, jeshi sini na nini.
Asa hilo ndo jingo lake kifupi. Na yule ndo mtengenezaji wa majingo yote unayosikia Tanzania. Majingo mazuri yote yanatoka yule. Alivyoanza oya oya watu wakajua ni Wizkid.
Eh?
Alivyoanza oya oya watu wakajua ni Wizkid, kumbe ni Harmonize.
Walidhani wizi.
Yeah, sasa tatizo ndio maana ninarudi kwenye pointi kwamba yule ni kifaa cha ndani kilichojificha kinacho control mziki. Kwamba anafanya anachojisikia.
Wengi wanasema Harmonize imekuwaje amefika hapa level hii.
Kitu chochote kwamba ni juhudi. Bila juhudi huwezi ukafanikiwa, cha kwanza. Na yule bwana kwa mapambano alikotoka mpaka alipofikia pale, kapambana vya kutosha mpaka kufikia pale, anastahili apate vile.
Kwa hiyo jamaa akapita kwenye miba mingi sana.
So miba kapita kwenye makaa ya moto.
Eh?
Kapita kwenye makaa ya moto.
Alikuwa anaungua tu pale.
Alikuwa anaungua. Na ndio maana kama unakumbuka ile wanishtui ile, si umeona watu wamefungwa fungwa kamba, yani pale tulikuwa tunaonyesha kwamba jamani hapa sisi tumefungwa, lakini Tunapambana ili mradi tujinasue.
Ile ngoma ya Haunishtui.
Ndio maana akavunja zile pingu kwamba Nyapala kashaachiwa.
Kumbe Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaimba uhalisia.
Yeah. Na ndio maana naomba tunafanya kusudi, yani kila tunachokifanya ni kitu sahihi. Hatuongopi na hatueki. Kila kitu tunachokiona pale ni cha kwetu, zile tunzo za kwetu, sio za kutengeneza, sio za nini.
Kilichofanyika jana worldwide yote, kilichofanyika jana tunazungumzia dunia world inajua ni nini mapokezi ya Harmonize nchini kwao, tumempokea vipi?
Kwa hiyo jana ilikuwa ni historia jana.
Bonge la historia jana, bonge la sherehe jana, bonge la historia jana, bonge la sherehe jana. Kutegemea na yule mtu kwanza, jinsi gani watu wanamfollow, jinsi gani watu wanamlike, jinsi gani watu wanamfuata Harmonize na wafuata vitu vyake.
Au sio?
Yeah.
Mwamba vipi?
Mwenyewe Vanny Boy jana alipoingia pale kakubali show, si unajua?
Vanny Boy.
Ilikuwa sio poa. Alipofika pale Vanny Boy majira saa 1 kama na nusu hivi. Kakuta vibe pale nje bado linaendelea. Yeah, alipoingia ndani kafanya interview, kaongea mengi sana. Yeah, na ngoma yao inakuja.
Rayvanny na Harmonize.
Yeah, Harmonize na Rayvanny ngoma yao inakuja. Soon tusikilizie.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unadhani ule mwitikio wa mashabiki kitu gani ambacho wasanii wengine wamejifunza?
Yani ile pale ni love tu kutoka kwa mashabiki. Yani usiwe na maneno mengi alafu vitendo vyenyewe vikawa vichache. Konde Boy yani asilimia nyingi wanayemsupport ni watu wa hali ya chini. Kama hawa machinga unavyowaona ndio wanayemsupport Konde Boy. Ndio maana hakutaka apite wapi sijui wapi huko, kaangalia moment yake iko wapi, watu wake wapo wapi. Ndio zile sehemu zote ambazo amepita mpaka kufikia hapa Kariakoo, anajua ndo alikotokea. Nao ndo wanayemsupport. Hajaenda kwa matajiri, kaja huku huku kwa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo ndio wanayemsupport asilimia kubwa, kwa sababu hawa wasanii wadogo wadogo au hawa nanili wa machinga hawa wana inspire kutoka Konde Boy.
Okay.
Yeah.
Niliona pale aliimba single, no, aliimba Sijalewa akiwa hapo Msimbazi hapo.
Yeah, Sijalewa ilikuwa ni bonge moja la vibe. Ilikuwa ni bonge moja la vibe. Alafu kila mtu lazima alikuwa na bank kila mtu yani. Sijalewa kama kawaida. Yeah.
Mashabiki walikuwa na bang mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Kwanza hata pale aliposimama Jangwani akamwambia bwana rudini, hawakutaka kurudi kwa sababu alikuwa na morali kubwa. Walitaka wafike wapi? Konde Village, lakini ilikuwa ni umbali mkubwa sana kutoka pale mpaka Konde Village, na wangewachelewesha kwa sababu tumepitia sehemu nyingi. Kama hapo EFM tumekaa muda mwingi anafanyia interview. Kwa hiyo hata wale watu wangekuwa wanachoka. Yeah.
Sawa sawa. Tuzo zimefika nyumbani, tuzo zimeshaingia mjengoni Konde Village. Nadhani uliona jana Rayvanny mwenyewe hakuamini kabisa kwamba tuzo yake imefika mikononi mwa Harmonize ndani ya Konde Village. Tuzo ziko pale. Kitu gani ambacho Harmonize afanye sasa hivi tuzo zimeshafika mjengoni Konde Village?
Sasa hivi anajiandaa na Visit Bongo, naona kasha post cover.
Visit Bongo.
Yeah. Kwani sanamu umeliona?
Sanamu limeonekana pale mwana.
Umeliona?
Anasema ndio yeye yuko pale.
Adhabu ndo kama ufanyie hamu uende pale ukalizoom mwenyewe kwa macho, kwa picha utaamini. Nenda pale pale ukalionee, yani ukajionee mwenyewe yani.
Ile cover
Lile cover. Kwa sababu cover liko, yani lipo vizuri, kafanya vizuri na editing zake ni mzuri. Yeah.
Okay. Sawa, neno moja kwa mwanamuziki Harmonize baada ya kuwasili jana. Naona jamaa anaonyesha picha yake. Hebu nani kidogo hapo, naona kama haionekani.
Yeah, unaona mzee sijaelewa huyo hapa. Lakini mimi ninachompongeza kitu kimoja. Amefanya vizuri na namshukuru tu, moment yake imeenda vizuri, hapajatokea vurugu zozote.
Inatosha.
Na watu wenyewe wameshakubali show kama Konde Boy number 1.
Kuna watu wamekubali kwamba Konde Boy Sawa sawa.
Number 1.
Hebu koa kidogo mwanangu ili mambo yasiwe mengi.
Yao yao.
Bwana, mambo ndo hivyo. Mashabiki wa Harmonize wanazidi kuzungumza yaliyotokea. Ndio.
Sisi anembani wala si tupo. Si anembani wala tupo, na tunazidi kumsupport Brother Harmonize kwa kila hatua na dua. Tunamwombea sana Mwenyezi Mungu amzidishie hapa zaidi hapo alipokuwepo. Unaona lile jeshi, hapo jeshi la mtu mmoja. Tunavyozungumzia jeshi, lile ni jeshi la mtu mmoja. Halijawahi kuteteleka. Halijawahi kuteteleka tunavyozungumzia jeshi. Jeshi la mtu mmoja tu. Harmonize dunia hii ni mmoja tu. Kwa hiyo kila atakachokifanya kusudi watambue Harmonize ni nani. Dunia ya Harmonize ni mmoja. Unaona? Anembana si tupo, tuko hapa Sadeki, tuko hapa Mtawala Muonda, maskani yetu.
Bado tunaipaza hii sauti inayofikia watu wengine pia. Harmonize namba moja, namba moja kimziki Tanzania. Mpaka narudi na vile vikombe vitatu, bado anazidi kuleta heshima. Analeta heshima. Kwa hiyo kwa mapenzi yake dhati, sisi tunashukuru, tunamwombea, tunamwombea, tunamwombea ndugu yetu, tunampenda sana. Tunampenda sana. Unaona? Kwa sababu muda mwingi sana. Muda mwingi sana. Kuna vitu vidogo tu. Sometimes kama hivi mimi nakaa na enjoy nikimwangalia kama hivi. Unaona?
Hiyo ni ngoma gani?
Hii sijalewa. Hii sijalewa kama hivi.
Unayo kwenye simu hapo?
Ninao kwenye simu na enjoy. Unaona? Kwamba niko live kwa kila sekta. Unaona? Kumfuatilia huyu mwamba ni nani Harmonize.
Au sio? Shukrani sana bwana.
PTVTANZANIA